Ya Bukelela, sawa?
Nibo bile.
Etaka bino ite misambo ya Bukelela. Kama mngekuwa mnafanya hivi, mambo ingekuwa Mazuri, sawa?
mazuri.
Itemu etaka bino.
Ya Bukelela.
Itemu etaka bino.
Misambo ya Bukelela.
Bamu moyombe bangonu. Bebeza bango kila ite misambo ya Bukelela. Sawa? Itemu etaka bino.
Misambo ya Bukelela.
Itemu etaka bino.
Misambo ya Bukelela.
Kweto wayekeka ete.
Shina furahi na bino ibetale na ntema wa Bukelela. Beno na mwibuchwa. Ibochwa longe. Twaya na iala. Iala welanga watochile. Beno mumwibele na muwe ala. Beno na muwe. Mwakole sana. Mbo na labda ine shina ilombya, lakini shikinga Saudi iyo lombya ine. Sauda ulombya ine bwana. Ndiyo, ine nikiuchibwa china la Alemashi Ishilembwa Desire, imalema ikyuba meta. Lakini hano ato ekya ELEMYONGA. Iya nabotelwa hano. Bato bose ibiki iWazabanga huyo. Sasa nikito chali ni ngwande, leo china la chuli ole. Moto chene enge kyanga. Ni mo uba Bubila. Nikiishi Bubila, baada ya misukosuko ya bita, twasena na iya na Bubila. Na nile na bana inane, ibana banile nebo bino. Nikiuba mwana wa Salumu Bitangalo. Salumu Bitangalo sekya shibi Shilembwa, Nshilembwa sekyali Mikongo. Beno na mwibochwa beno. Ibochwa longe. Twasangana mwaungwa batu. Kama twasangana bachwa malembo na malembo.
Kama vile alitoka kusema ya kwamba watu wanatoka mahali mahali.
Ole bachwa Zambi mwaungwa.
Kuna watu wanaotokea Zambi, mmekwisha kusikia.
Ele ngila yale ya manga.
Ni njia ndefu, asiyekuwa na roho ya upendo hawezi kuipitia.
Nanga mantu anaitolea ichwa.
Na ikiwa mtu anaweza kujitolea jinsi amejitolea, Ni ile furaha ya upendo wa undugu ulio ndani mwake.
male makene mibochwa. Ole bachwa Gitega.
Kuna watu wametokea Kitega vile vile.
Tale abuye.
Haiko karibu.
Na ole bachwa Bubila.
Na wengine wametoka Uvira.
Ole bachwa Balaa.
Na wengine wametoka Baraka.
Na batwasangano na Lweba bingi.
Na wengine tumewakuta hapa na wanaotokea hapo jirani Lweba.
Na yatusambyano lele china lenga.
Na chenye kimetufanya tukutanane hapa ni neno moja tu.
Ebolela.
Ebolela Mtowelanga.
Ebolela.
Mtowelanga.
Ebolela Mtowelanga. Ebolela
Mtowelanga.
Okay. Sasa, familia Chatenjwa, lakini ibe bimo bya ula batu na bimo bya shikana batu, ibakyo ba shikana yana héritage.
Ndiyo, kila mtu amejitetea jinsi alivyo, na ndivyo watu wanaweza kwenda wanaachiana héritage. Héritage sijui mkiswahili.
Héritage Ile urithi.
urithi. Urinzi. Urithi.
Wabele mwene numboka bimuchibwa Andrea Lolacha.
Aliyekuwa mwenye hapa alikuwa anaitiwa Andelea Lolacha.
Ule bile.
Marehemu.
Tashi be olonge.
Hataonekanaka.
Lakini oshimotenjwa ba François Ebolela.
Lakini kuko kunazungumzwa François Ebolela.
Na François Ebolela yona ka uwa.
Na François naye atapita.
Ashikile bange.
Naye ataachia wengine.
Ba Salumu ba ule.
Ba Salumu wametoweka.
Bechi bashimotenda.
Yeye vile ndio anakuwa anasemeka na milingita.
Na meshi bechi bange twashikile bange.
Na sisi tutaachia wengine.
Lakini batu bikimanya tubuchwe bile.
Na watu inafaa wajuane tumezaliwa namna gani.
Na bazee babili mu ula bile.
Na wazee wetu walikuwa wanaishi namna gani.
Bile yalocha kama bene bene tuli batu babuchwa umo.
Na ni kitu gani muhimu kimeonyesha ama kilikuwa kinaonyesha kwamba sisi ni watu ambao tumezaliwa pamoja?
Bonanga matatu na bakia bya mangamanga.
Na ikiwa tuweze kukokota kokota mengi,
lakini itwamanya betu bana b'Ebolela twalubuchwa bile.
Lakini tutakwenda kujua kinaga ubaga jinsi tumekwenda kuzaliwa.
Nawe mu wike bitu bya manga nawe tu mochole ano.
Na anayejua sana mzee wetu ambaye tumekuwa naye hapa ndiyo yule, Na yeye huyo amekwisha kumtaja jina, ndio ataingia kindani ndani.
Reverend Echa Ebolela François. Karibu tata.
Ya jinsi tumezaliwa. Karibu.
Ibochwa. Nitaanza na ka allocution kadogo tu, njo mtaingia kwenye généalogie. Neno fupi kwa sababu ya tamasha la leo, siku ya Ijumaa, tarehe 26 mwezi wa Julai mwaka 2024. Siku kama na hii katika maisha ya mwanadamu sio rahisi kuwepo na kuipata. Kwa hiyo ni lazima tutoe shukrani zetu za dhati kwa Mwenyezi Mungu wa juu. Pia kamati la uongozi la jamaa la Ebolela, bila kutaja majina, wanakamati hao wanaonyesha kupitia tendo hili ushujaa na upendo wa kweli. Kuna slogan ambao Wabembe wanasema, "Talele ibochwa bosoka." Kwa kweli, undugu kama na huu ni wenye kufariji, wenye kuleta sifa njema duniani pote. Muda wao kuacha watoto na nyumba zao za fahari na kuja tu kwa madhumuni ya kuona ndugu. Wametoa pesa nyingi kwa ajili ya kuja kutuona. Kundi la watu kama na hili kwa mahali kama na hii ya Elemyonga sio rahisi kulalisha, kulisha, mara ni vigumu, lakini kwetu ni kwetu. Ndugu ni ndugu, baba ni baba, mama ni mama, nyumbani ni nyumbani. Bila kuwachosha, tunasema wote karibuni, karibuni. Tuwe na ukimya, furaha, ili tufanikishe lengo letu. Lengo letu ni tuonane macho kwa macho, tujuane. Kwa hiyo, ndugu zanguni, wahenga wanasema umoja ni nguvu. Ni vizuri na vyenye kupendeza kuwepo na umoja. Tusiharibu umoja wetu. Wababa zetu walishikamana licha ya tofauti ya majina. Majina yasitutofautishe, majina yasitubague. Tukikubali kubaguliwa kwa sababu ya majina, hiyo itatuzoofisha na kugawanyika sehemu ndogo ndogo. Kwa kushikamana daima, tuwe imara, tusonge mbele, tufikie lengo. Liishi jamaa la Ebolela. Brève généalogie Ebolela. Sisi sote tunajua kwamba tuko Wabembe. Na tunasema tuko Wabembe kwa sababu tuko wa mzao wa Ala Ekyombwe, lakini hatuende huko. Ndio maana mimi najiita Mubembe. Ndio maana identité yangu, alama zangu zote zinaonyesha niko Mubembe, niko Mubembe, niko Mubembe. Lengo letu hapa ni tujitambue sisi Bashiebolela. Sisi ni Bashiebolela. Ebolela ni mtoto wa pili wa Eala. Eala wa Mwenenga. Eala alizaa nyumba tatu. Kwa sababu kwa mila na desturi za Wabembe, ni mkubwa ndiye anachukua représentativité, yeye ndio anasimamia jamaa. Jina lake ndio linatajwa. Yeye ndio wanagawia, kama wanagawa, wanapatia mkubwa. Kama kuna habari, wanaambia mkubwa.
Yule mkubwa sasa njo ataona aambie nani. Kwa hiyo Eala ana nyumba tatu, Iongo, Ebolela na Loochi. Hizo njo nyumba kubwa za Basheala. Ibochwa. Ibochwa. Kama nilivyotoka kusema, kwenye mila ya Kibembe ni mtoto wa kwanza ula ndiye anayesimama, ndiye jina lake linasimamia jamaa. Kwa hiyo Ebolela ana wadogo zake wa damu moja, na ndio maana wanashikamana hata leo. Mdogo yake wa kwanza alikuwa Lwichi, iko Lwichi, hapana alikuwa ni Lwichi. Mdogo wake wa pili ni Ibechu, na mdogo wake njo ule papi alisema ye njo Mmela, na Mmela ni Pene. Ibochwa. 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 Ndio maana sie sote wanatuita Bashebolela kwa sababu Ebolela njo ula. Ebolela njo mwenye ana représenter na ana wadogo zake. Ana wadogo zake, na wadogo zake wanajijua, mimi ni Lwichi, mimi ni Ibechu na mimi ni Pene. Ya muhimu ni tushikamane, tuwe na umoja ili tutimize lengo letu. Lengo letu ni kuwa jamaa lenye nguvu, jamaa ambalo litaleta impulsion, labda litaleta mambo, mageuzi, na wengine labda watachukua picha kwetu. Ndio maana nilisema majina isitubague, hiyo majina isitubague. La muhimu ni kuwa na umoja. Ibochwa. Nadhani naweza simamia pale.
Mwaungwa byatenda kochu wetu, mtu ikyukakibwa ngama ele meso. Lakini ubalya bana buchibwa ba ochu. Ebo bashilemo. Na byo tunaisemba ebo, ishika batuwa malango na bwenge bulya bunalela batu, na bunalela ibunde. Ebolela, ndi kazi ya Ebolela. Ole, ini ni kyobo cha Ebolela 1 na Ebolela 2. Ebolela, twanatenda Ebolela, mbamba lemo, achinjwa lemo, na ichiba lemo. Mais Ebolela 2, ichicho numba chinachi chatenda. Mule numba Ebolela ya basoshi, ibeto ba olo, atenda numba ya Lwichi, atenda numba ya Pene, ibato, na ya anachi ele, mwaungwa bile. Mwaungwa bile. Bata mumotenda mwaungwa bile. Nde nishina muteka. Sawa. Bibi bitule. Lakini nishile mu ando wazaite mbikyanga bitule ano, shikelele kama président yosuruhusu bibyo, chicho numba chishi chapashi mangu imana na tomone. Numba y'Ebolela msoshi iyele, bala ba ekyano baimane, ya Lwichi iyele, ya Daudi iyele, na ya Pene iyele. Bo shikelele kama bina basawa. Sawa. Sawa. Numba y'Ebolela etangwa imana. Bala basoshi. Basoshi tu na
ya babo kwanza bana Ebolela isimame na watoto zao wote.
To, beno namu ibochwa beno. Ibochwa longe. Twatenda mwakole na karibu, benu mwasaka bule, benu mwacho omya bechu kabisa mikochi. Tunabapikila maboko beno. Numba ya abele.
Nyumba ya pili.
Ya Lwichi. Bana ba Lwichi baimane. Bakyo olo ba Lwichi ao bana ba Lwichi nga bale ano. Bo ndiyo tunabapikila maboko.
Tubatikele maboko bene. Sawa sawa. Mwakole manga. Ngama eno ikyanga tushimusangana bana ba Ebolela.
Kwenye tuko tunaenda ni kusema ikiwa kwa sasa tunakuwa tunakutanana watoto wa Ebolela,
Na Ebolela taishishi ele mtole tu.
Na Ebolela haitaishia kwenye tuko tu.
Meshi tusangana na bana ba Mbamba bibyo bibyo.
Na kesho tutakutanana na watoto wa Mbamba vivyo hivyo.
Mpaka tatuna eta emo eto betu batu babayano na betu bange tatwashirikiana nabo.
Hatuwezi kufanya kitu kinachoweza kusababisha tusishirikiane na wadogo zetu.
Luno lusheke lwetu lusuku lwa kwanza betu bana b'Ebolela ya abele.
Hii ni siku yetu ya sisi watoto wa Ebolela wa pili kukuweza kukutanana mahali hapa.
Na bale bange betu bana ba Mbamba ibone betusu ubana bo meshi umuchunge.
Na wengine watoto wetu wa Mbamba tutakuwa nao kesho.
Male maki maleo.
Yale maji ambayo yapo,
ila ya ulya eleo,
kile chakula ambapo kipo, Tuchangie pamoja.
tulye betu bose umuchunge. Wilo chibochwa.
Kwa kuonyesha umoja ulio kati yetu.
Beno na muwe ibochwa beno.
Tunawapa ibochwa.
Ibochwa longe.
Tunawaongezea.
E ala.
E ala.
E ala. Welanga.
Langa. Atochile ngyokwe machike.
E ala.
Mtoelanga. Ke.
Beno na muwe Mbamba beno.
Mbamba.
Twasangana etide twatenda.
Kutanana hapa kama vile tumesema.
Bene bene mulole batu bachwa ubule sana.
Kwa kweli mtazamie kwa wanaotoka mbali.
Bo luno suku mtole Bulaya ule kila fasi ashimu ubete batu ba eke mlubunga lumo.
Kwa siku ya leo kwa mtu ambaye anakuwa Ulaya iko kama vile iko pembeni yako.
Twalomona bana b'Ebolela bana ena etu emo.
Tuliona watoto wa Ebolela wanapashwa wawe na kitu kimoja.
Nangama bale na emo.
Na ikiwa wako na kimoja emo,
bana mangu watelechana mbikyanga byose bile.
Na ikiwa watakuwa na umoja yatakuwa kabisa mepesi kuweza kusaidiana kwa wakati wowote ule.
Sasa yalotuma ubumbwe emo y'Ebolela.
Na ndio maana kulionekana maono haya kutujia ili tuweze kuunda hiki kitu.
Na mtole walobyule yonole shujaa sana.
Na mwenyewe alipitiwa, Mungu alipitisha haya maonyo ndani mwake, haya maono ndani mwake.
Na kweli kweli ajitolea.
Na kwa kweli anaendelea kujitolea sawasawa na maono jinsi ilivyompitia yeye.
Sasa tuso imi ewe atubwile Ebolela yanjiche bila international.
Na kwa hiyo sasa tunatafuta tumsimamishe ili atuelekeze kwa marefu jinsi Ebolela ilivyo
na yashi itae
na imekwisha kufanya nini
na ele na mitetekele malengo beni ombe.
Na ina sheria gani huko mbeleni.
Nike bamanga baumanya benyo tumutakitenda.
Wasio wadogo wanajua ni nini ambalo tunatafuta kulizungumza.
Twashibocha msoshi wechumbe.
Basi tunaenda kumwalika mkubwa wa kiti hiki ambacho kimetufanya tuwe mahali hapa, Atuambie sasa marefu ya Ebolela.
Ebolela. Karibu.
Karibu. Jambo yenu. Kwanza samahani sana, mtazungumza Kiswahili. Kwa hiyo mtanisamehe kwanza kwa lugha kwanza mtanisamehe.
Kwa Kibembe naye aende
kwa. Sisi wote tunasikia Kiswahili. Naam. Nimesimama mbele yenu hapa kama presida wa emo ya Bashibulela, na nataka kueleza gisi tulivyoanza huyu umoja wetu na penye tumefikia hapa sasa hivi na penye tuko tunaenda na maelekeo yetu ama mwisho wetu penye tunafikia, tunataka tufikia ni upande gani. Niwajulishe kwamba huyu umoja wetu una miaka 4 tangia tulianzia. Ulianza tarehe 5 ya mwezi wa kwanza mwaka wa 2020. Na wakati hii tulianzisha hii group ya Washibulela, ilikuwa umuhimu wake kwanza tufahamiane, tujuane. Juu kama vile tunavyoikaa hapa, nadhani wengi walikuwa wanasikia masauti. Tulikuwa tunasikilizana tu masauti, huyu ni Abdalla, huyu ni Sauda, huyu ni François, huyu ni nani, ila hatukuwa tunajuana ni wanani. Na baada ya kusikia masauti mpaka sasa hivi baadhi yetu hatujui gisi tulivyozaliwa. Gisi tulizaliwa hatujafahamu. Sasa hii grupe yetu ya Umoja wa Shibulela inatufanya kutuwe pamoja, inatufundisha Gisi gani tunavyozaliwa. Juu ukisha kujua kama huyu fulani tumezaliwa naye hivi, unampatia heshima kwanza kwa gisi mlivyozaliwa. Ila kama unakuwa haujafahamu gisi mlivyozaliwa, inakuwa ni vigumu sana kumpatia ile heshima yake. Utampatia heshima kama ni binadamu, ila hautampatia ile heshima yake kama kawaida. Hapa tuko na wazazi wetu, tuko na baba zetu, tuko na kaka zetu, tuko na shangazi zetu. Sasa tutafahamiana aje? Tutajuana aje kama hatujui gisi gani tulivyozaliwa? Na ndio maana walituelezea gisi nyumba zinavyozipangana, na gisi nyumba zinavyozipangana, na ndio gisi tunavyozaliwa, na ndio gisi tunapaswa kuheshimiana. Hiyo ni la kwanza. La pili, imetufanya tuwe na umoja, na hiyo umoja ndio umetusababisha sisi wote kuwa hapa. Tizamani gisi tulivyokutana hapa. Nadhani kila mmoja ameshajieleza mahali alipotokea. Nimetoka Lusaka, Zambia, ni mbali sana. Pako wametoka Gitega, Burundi, ni mbali sana. Watoka Nyaruguru si mbali, watoka Bukavu ni mbali. Kitu gani? Juu ya mapenzi, tuikae pamoja, tufahamiane, tujuane. Hiyo ni objective kwanza ya kwanza kubwa sana yenye familia yetu tunapasha kujisifu. Kwanza kwa hilo tu ningeomba niwapigie makofi kwa jitihada mnayofanya. Bo. La pili, huyu umoja wetu umetusababisha tufanye vitu vingi sana kwa maendeleo. Nadhani wachache wanayofuata group gisi nayo inavyotumika, tumesaidia sana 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 tangia tulianzisha hivi. Kumagonjwa tumesaidia kwa uwezo wetu. Tuko binadamu, che tunayoweza kufanya tumekifanya kwa uwezo wetu, tumekifanya. Kwa umoja wetu tumesaidizana wakati tuko na misiba. Hiyo kabisa tumesaidia kwa, naweza kusema 90%. 90% kabisa kuhusu misiba tumejitahidi michango ya kutosha ili tufariji wenzetu. La tatu, tumesaidia sana maisha watu kusoma. La nne, tumejitahidi, hapo ndio tumefail. Tumejitahidi, tulikuwa tunataka tuinue familia yetu, baadhi yetu wale hawana kazi, wana elimu ya kufanya biashara, wajiendeleze kwa biashara. Tuliingia mikopo, tulitoa mikopo juu tujiendeleze, ila tulifail. Si hatukufeli kama hatutoa pesa, tulitoaga pesa, tuoga pesa, ila tulifail. Na wakati unaanza kitu kuna kuaga ile percentage ya kusema unaweza kaendelea ama ukafeli. Na tuliona sababu gani tulifeli kwa hiyo njia. Ila madhumuni yetu ilikuwa kama sisi wote mfamilia yetu wa Bashibulela, pasiwe mtu mwenye atalala na njaa, pasiwe mtu mwenye atakuwa mu crise. Na wakati sisi tuko, tutajitahidi tusaidizane, mwenye yuko weak, mdhaifu, asaidiwe kuinuliwa na wengine. Na ndio hapo tulifeo juu projection tulitupa, tuliweka mbele hazikufuatiliwa. Ila sasa tuko binadamu na sisi wote ni binadamu, tulijicorriger hapo. Nadhani huko tunapoenda mbele, kama itarudiaga, kuna façon ingine tunaweza tukakamatia ku njia ya mikopo. Ila main objective yetu kabisa ilikuwa kutaka tuinuane. Juu wakati mnazalikiwa kama vile familia, mfamilia panakuwaga watu wanajiweza na wale wasiojiweza, na wale wanaojiweza ndio wanaookoa kunyanyua wale wasiojiweza. Na hiyo yote inatokana juu ya nini? Tukiwa sisi wote pamoja, tukiungana pamoja, ule asiojiweza na ule anajiweza, tukiungana pamoja tunainuana. Sasa tatizo yenye tuko nayo, tatizo yuko nayo, nimeona tuko nayo ndani yetu ni ile unakuta ule mwenye asiojiweza anajiweka, anazidi kujididimiza yeye peke yake chini, wakati ana watu wanaweza kumsaidia kumuinua, anajididimiza yeye peke yake chini. Na hiyo ndio kitu ningeomba tubadilishe katika mwenendo yetu, katika familia yetu. Mbo, la tano, hii groupe yetu Juu ya kutaka kufahamiana, kujuana, tuache history. Juu kama gisi alivyosema Baba wa Zabanga, hapa tunapoikaa hapa kulikuwa kwa baba mdogo nani?
Andre.
Andre. Ameondoka. Leo tunaikaa hapa, François ndio yuko hapa. Na yeye kesho ataondoka. Sasa François akiondoka, kama hakuacha fondation ya hapa msingi, yeye amekuja kujenga hapa juu, baba amemwachia fondation. Na yeye ameacha fondation, Onesphore atapitiliza hiyo fondation. Sasa fondation sisi en tant que Ebulela tumeacha fondation gani mwa hii dunia? Ndio kitu kila mmoja wetu anajiuliza. Mimi en tant que Mshibulela niacha fondation gani yenye kesho, kesho kutwa mjukuu wangu atakuja kusimama aseme hapa ndio penye baba yangu aliachiaga, babu yangu aliachiaga. Tumeacha fondation gani? Fondation tumeifanya hapa sasa hivi, na ndio fondation kubwa. Naweza kusema mimi kwangu nasema ni kubwa, sijui kama wengine wanaweza kusema ni ndogo, ila mimi na kwangu ni fondation kubwa, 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 kubwa sana. Ni kitabu. Kitabu tumeandika cha uzao wa Washibulela. Hicho ni kitabu chenye kina history gisi gani tulivyozaliwa. Kila umoja wetu, kila umoja wetu mwanajua kama ni Mshibulela yuko ndani ya kile kitabu.
Na hata wapwa.
Na wapwa wetu. Hicho kitabu kimeandikwa mpaka genealojia ngapi? Ya ine. Naweza kusema kama vile Mamba Jumba njo hayumo mle ndani. Juu yeye amepita, yeye atakuwa mu kitabu cha pili. Unaona? Juu ni mjukuu na mjukuruza, lakini wale wengine wote wamo humo ndani. Sasa ningiomba ndugu zangu, kwa kile kitabu tunachokifanya na kimesha kufika mu 90% kiishe. Tuna tatizo moja, manyumba fulani yenyewe hatujamaliza information zao. Na ningiomba wakati tuko hapa tukingali pamoja, tujadiliane hizo nyumba zenye zikingali zinatupatia utata, kile kitabu kiishe, watusaidie tukimalize. Hapa tulikuwa tunasimama hapa, madhumuni yetu, madhumuni ya baba, madhumuni ya sisi wote ilikuwa nisimame hapa na vitabu viko hapa juu yetu, mbele yetu. Kila mmoja anatoka hapa anaenda nyumbani kwake na kitabu, anaenda na mwa kile kitabu mna mapicha ya wazazi wetu wote wenye walibahatika kuwa mapicha ya wazazi wetu waliokufariki na waliokuwa hai, zimo mle ndani. Sasa hiyo inakuwa ni ukumbusho na wajukuu na wajukuu wetu watakipata. Kwa hiyo ningiomba kwa ufupi, ningiomba wakati Mungu akingali anatupatia nafasi ya kuzungumza hivi, tujitahidi hichi kitabu tukimalize, ili mtu ajui ya kesho, ili tuache fondation yenye tutakuwa tumeachia wajukuu na wajukuruza, watakuja kukuta na wataendeleza familia. Kwa hiyo machache ndio nilikuwa nataka kuwaprésenter gisi huyu umoja wetu ulivyoanza na penye tupo na penye tunaenda. Na nikizungumzia pointi ya mwisho, inayofuata ni nini? Baada ya yote niliyozungumza, inayofuata ni nini? Ni pointi moja yenye kila mmoja wetu tunapoikaa chini tu tunajiwaza, kitu gani naweza nikafanyia? Hapana Ebulela kufanyia, kitu gani mimi nitakayojitolea, mimi peke yangu nitakayojitolea nisaidie familia yangu ya Ebulela. Pako kisemi kimoja, président mmoja wa Amerika aliwahi kusema, Mwamerika, kila Mwamerika, hiyo ndio kitu kiko mu kichwa chake. Kila Américain unapaswa kujua kitu gani mimi nitafanyia nchi yangu. Hapana kitu che hichi kitakufanyia wewe. Kitu gani mimi en tant que Américain, citizen wa Amerika, nitafanyia Amerika. Na wewe sasa tunaigeuza. Kitu gani en tant que Mshibulela utafanyia Ebulela? Avant Ebulela kufanyia kitu, wewe kitu gani utakachosaidia? Juu wewe ndio unapaswa kusaidia Ebulela. Wewe ndio utafanya Ebulela ipande juu. Kama unataka Ebulela iteremke chini, ni wewe. Kama unataka Ebulela ipande juu, ni wewe. Sasa sisi kila umoja wetu yuko hapa, tujiulize, kwa huyu mwaka 2024 mpaka mu 2030, tunataka Ebulela ifike wapi? Tunataka Ebulela ibakie hivi hivi, ama tunataka Ebulela ipande mbele? Pao kitu che kila mmoja atakuwa anasema, aseme, aha, anashota kidoli, hichi ndio che tuliofanya, hichi ndio tuliachia, hichi ndio kinaonesha symbole Ya umoja wetu ni kitu gani? Tujiulize. Tukisha kupata hayo maswali, itakuwa ni urahisi sana. Hata mtu akisema leo, par exemple, tufanye kitu gani? Ni exemple, tununue boti, utakuwa tayari kujitolea juu unajua kama niko na duty yangu, ni yangu ya kusema nisaidie Ebolela ifanye kitu fulani, ni cha maendeleo yangu, ni maendeleo ya jamii yetu. Kwa hiyo machache ndio nilikuwa nataka kuwaomba ndugu zanguni, wakati tumekaa hapa tujadiliane, mwenye yuko na mawazo yake atoe mawazo yake, mwenye yuko na maoni yake atoe maoni yake. Kikubwa yawe maoni ya kujenga, yasiwe maoni ya kuvunja, yawe maoni ya maendeleo. Hapo tutakuwa tumefanya kikao kizuri. Nadhani tulipotoka mpaka leo na tutarudia, tumefurahi, tunafurahi juu tutakuwa tumepata solution nzuri na kubwa ya familia yetu. Kwa hiyo machache nasema asante.
Tushile neyo. Bino bishile bikyanga totoche protocole yatenda bile tupumzie.
Kuna uwezekano tuko tunaenda, tunaendelea endelea kama vile saa zetu zilivyo, na ni muda ambao tunataka tuulize protocole inasimamia wapi ama inaendeleaje?
Bo, nangama taule ino ya protocole.
Na kama hakuna kinywa cha protocole,
bo, tuswendelea na ingi harakati twishitwabe awa mbele.
Tunataka kuendelea na harakati nyingine ambayo tulikuwa tunatayarisha hapo mbele.
Na waza yo uba ya muda wa saa 1.
Na inawezekana inaweza ikafanya saa nzima.
Mpaka kila mtu uba na butamba ila yanatenda.
Na kila mtu yuko huru kusema lile ambalo anaweza kuwa amelifikiria ndani ya moyo wake.
Bo, président agusia emo etu etushile mutarajia tu ite luno suku wano.
Président amegusia jambo moja ambalo tulikuwa tunatarajia tulifanye kwa siku ya leo.
Vraiment ishile etabu, kila mtu aso etabu imo na abuchwe bile.
Kwa kweli ilikuwa ni kitabu na ilikuwa ni jambo muhimu sana kwa kila mtu ajue jinsi alivyozaliwa.
Na bale bashina mone yo, bale bashina emona ma téléphone.
Na kwa wale ambao hawajakiona hicho kitabu matelefone,
lakini ikyo yangini manga.
Lakini ni kizuri sana, kama hujawahi ukiona, usikie hivi tunavyokuambia kwamba ni kizuri.
Hata bana bade mso bibyo nga makonda.
Maana yake kinakwambia hali yote, hata ya uzazi wako, hata ya mtoto mwenye uko naye wa miezi 5, wa miezi 6.
Baadhi ya bechu ba ekiano.
Ni limeanzishwa kwa sisi ambao tumekuwa mahali hapa.
Kwa mfano,
donc, anashangaa, bo, ni kama vile tatizo kwangu kuona liste ya watoto wangu. Iko kama vile mfano.
Sasa twamona yulanya emu itu engela sana.
Anaweza kujisikia vibaya.
Na hata bila bingi bile ono so mangu chicha no.
Na vile vingine hatakuwa anavisamanisha, atakuwa anaunguza.
Sasa yatuchibila.
Na hicho ndio kimetuzuia.
Na tule na antu bale ba ekiano batushile na mabo mena na mena mababo bana.
Na wale ambao wamekuwa hapa ambao hatuna majina yao na majina ya watoto wao,
tubamona na batushikile ebyo byangine.
Basi itawabidi wajiorozeshe.
Na bibe byanawa vraiment etabu iula.
Na hayo yakiisha, basi ni kungojelea kitabu kumalizika.
Bato bechu Bakilishito tutango tena kwa mfano.
Bo, Wale wenye dini
bala bekibo cha Bakilishito. usanga bamutenda maisha ya Bwana Yesu Kristo, uzao wa Bwana Yesu Kristo.
Wanasemaka uzao wa Bwana Yesu Kristo,
lakini osimanya uzao wa babu yetu.
Lakini anasahau uzao wa babu yetu.
Mtu anje Yesu alubuchwa bino mpaka ulo mwisho, lakini ati beshi ulo wakale bentaiki.
Hadisi yote ya Yesu ukimuuliza atakwambia, lakini ya babu yake hatajua.
Ibe bina na maana beni.
Minaonesha
umanye bya Yesu inose, umanye bya
ujue tu vya Muhamadi.
Bashiebolela,
bashiebolela. Tomanya otwajule. Bashiala.